Mtazamaji wa WEMU Online TV, hii ni sikukuu ya Idi maeneo ya Buza Mnarani, na hapo unayemuona ni nyoka. Kwa hiyo hapo tayari kashang'atwa na nyoka.
Haina shida. Usiogope, usiogope. Wala usiogope. Usiogope, wala usiogope. Usiogope, usiogope chochote kile.
Pia majina yako?
Mimi naitwa Batani Ngokwe.
Ni mkazi wa wapi?
Mimi nakaa Masaki kwenye wilaya ya Kisarawe.
Naona umebeba nyoka hapo. Ni nyoka wa aina gani huyu?
Huyu ni chatu.
Chatu yule anayemeza watu.
Ehe, yule anayemeza watu na analuma, anayo meno. Yaani kuna watu wanaogopa wanasema katolewa meno na nini. Hapana, kwa sababu sisi wachezaji wenyewe tunajua jinsi ya kucheza na watoto ili wasirumwe. Mimi mwenyewe ana uwezo akaniruma, lakini mtu mwingine hawezi akamluma nitakayekuwa naye. Na hata mtu nikimvisha najua anamvisheje asimlume na wala asimng'ate. Ila mimi mwenyewe ananing'ata.
Sasa kwa nini umeamua kuchagua mchezo wa nyoka badala ya mwingine?
Yaani nimeamua kuchagua mchezo wa nyoka kwa sababu ni vitu ambavyo nimekuwa navyo. Wakati huo tunafanya kazi na Mzee Jangala, kwa hiyo Mzee Jangala ametufundisha vitu vingi sana kuhusiana na hawa wadudu na namna ya kucheza nao, lakini pia ni ajira vile vile kama ajira nyingine.
Na hapa naona kidogo kama kanatoa damu.
Hapa amening'ata mara mbili leo.
Leo ulimkosea nini?
Yaani huyu ni kiumbe kama kiumbe mwingine, na anapokasirika, kwa sababu sisi tunamcheza na watoto kipindi ambacho kachoka, ila anapokasirika pale ndio tunampeleka ndani kwa sababu anakuwa mkali. Sasa tunampeleka ndani, tunamwachia kule ndani, anakuwa uhuru. Kwa hiyo wakati wa kwenda kumkamata sasa, akikuchoropoka ndo anakuluma. Ila akishachoka ndo tunamleta hivi, tunawapa watoto wanaweza kukaa nao, kucheza naye na well usipate madhara yoyote. Huyu ukishampa chakula anakuwa achezi, anakuwa anatema kile chakula akiwa kashiba. Kabla ya show tunakuwa hatumpi chakula. Anakuwa mkali, na vile anavyokuwa mkali na anavyomrukia nani mtu ndio soko la nyoka. Na maana mimi anavyonirukia vile watu wengine wakiona ndo wanasikia raha, wanaishi hivyo, wanafurahi.
Lakini tunasikia nyoka hataki kelele. Kwa kelele hizi hapa unasemaje sasa?
Nyoka sio wataki kelele. Nyoka hajui chochote kile. Yaani chochote, hata nyinyi hapa hivi tu hawajui. Na ndio maana hata mimi pia ananiluma kwa sababu hanijui na anaishi naye muda mrefu. Yaani nyoka ni sawa na binadamu ambaye hana akili, yaani hatambui chochote. Ndio sawa na nyoka. Na nyoka nao aina nyingi, wadogo wadogo wengine nawapa wale watu wanaouza dawa za nyoka, wanatembea tembea nao, nyoka vidogo wadogo wadogo, kobra, msanga msanga, sangaraza. Katika hao wote yule kobra kidogo ana sumu ya mate, ndio maana hata michezo hatuji naye, kwa sababu ukikaa naye hapa ana uwezo kutema mate kama muda kama futi 6. Sasa yakimrukia mteja anaweza akapata madhara. Kwa hiyo huyu ni kiumbe ambaye anashikika na ukimkabili anakabilika, tofauti na kobra. Kobra unaweza ukamkabili lakini akatema mate kwa temea wateja.
Ndugu yangu, unaposafiri naye mfano kwenye daladala inakuwaje? Ama unamficha watu hawamuoni?
Huyu namtia kwenye sanduku alafu na kodi bajaji na kodi pikipiki, ndo usafiri wake. Ana gharama sana kwenye shughuli zake, kutokana huwezi na kupanda naye kwenye basi, kwa sababu mimi ni binadamu. Naweza nikapanda kwenye basi nikafa kwenye basi mule mule. Ishi kiumbe sasa kikiwa peke yake, akiona kuna ukimya ana tabia kututumka na chana nani begi. Akishachana begi anaweza akaleta madhara kwa watu wengine. Anaweza watu akakimbizana mlangoni wakaanguka, umeona, ama dereva akaangusha gari. Kwa hiyo hatuwezi kupanda naye kwenye daladala. Mimi napanda naye kwenye bodaboda au kwenye bajaji.